Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Daniel Francisco Chapo, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji na mgeni rasmi. Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, Waziri wa Viwanda na Biashara. Waheshimiwa mawaziri, Dr. Latifa Mohamed Hamisi, Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Habari za mchana. Jina langu ni Katie Wang, mkurugenzi mtendaji wa East Africa Commercial Logistics Center Limited. Ninayo heshima na furaha kubwa kusimama mbele yenu leo kwa niaba ya EACLC Limited, mdhamini mkuu wa maonyesho ya 50 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam na mshiriki wa maonyesho haya kwa mwaka wa 6 mfululizo. Pia ni mwandaaji wa makampuni yote ya Kichina yanayoshiriki maonyesho haya ya Sabasaba, yanayoonyesha teknolojia ya kisasa, bidhaa za ubunifu na mashini za viwandani. Vile vile ninamkaribisha kwa heshima kubwa Mheshimiwa Daniel Francisco Chapo, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji na mgeni rasmi wa hafla hii. Uwepo wako katika maonyesho haya ni ishara ya kuendelea kuimarika kwa ushirikiano wa kiuchumi, biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Msumbiji. Pia tunawakaribisha wafanyabiashara na wawekezaji wa Msumbiji kutumia kituo cha biashara cha EACLC kama kitovu cha biashara na lango la kufikia masoko ya Tanzania, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaamini EACLC itaendelea kuimarisha biashara na uwekezaji kati ya Tanzania, Msumbiji, China na mataifa mengine. Kupitia EACLC tunajivunia kuunga mkono utekelezaji wa sera ya Zero Tariff ya serikali ya China kwa bidhaa zinazostahili kutoka Tanzania. Made in Tanzania Pavilion iliyopo EACLC itasaidia bidhaa za Tanzania kufikia soko la China na masoko mengine ya kimataifa, kuongeza mauzo ya nje, thamani ya bidhaa na kipato cha wazalishaji. Kwa niaba ya EACLC Limited, tunaahidi kuendelea kushirikiana kwa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza biashara na uwekezaji. Asanteni sana kunisikiliza. Kazi na utu. Tunasonga mbele.